Was fasting.
Alipokuwa akifunga, alifunga kwa mambo yaliyokuwa sawa.
He was fasting for the right things. Even when the judgment of God was upon him, and God told him, "I will kill your son."
Hata wakati hukumu ya Mungu ilikuwa inamuelekea, na Mungu akamwambia, nitamuua mtoto wako.
David fasted 7 days, telling God, "Perhaps you will have mercy."
Daudi akafunga siku 7, kimwambia Mungu, labda utanihurumia.
But when he was told the child is dead, he raises up, cleans himself, and asks for food.
Alimwambia mtoto amekufa, akasimama, akaoga, akasema nipewe chakula sasa.
And says, "I know I can't change the mind of God.
Akasema najua siwezi badilisha mawazo yako, mimi nitapatana na mtoto wangu, lakini yeye hawezi kuja huku.
I will go to my child, he will not come to me." Look at that man.
Hebu mwangalia huyu, wakati Absalomu anafukuza mtoto wake mwenyewe, Zaburi ya 3 anasema, Mungu, pigana na wanaopigana nami.
When Absalom is chasing him, his own son, when you read Psalm 3, he says, "God, fight against those who fight against me." That psalm was written when he was chased by Absalom, when he's running away.
Hiyo Zaburi iliandikwa alipokuwa anapigwa, anafukuzwa na Absalomu.
But look at his prayers.
Lakini angalia maombi yake, angalia anavyoomba, kimwambia Mungu, ewe Mungu, msaada wangu watoka kwako.
Look the way he's praying. Telling God, "Oh Lord, my help is in you. Look how they have increased to trouble me."
Jinsi wameongezeka wanaonitesa.
Just go and read that psalm.
Hebu soma hiyo Zaburi, utamuona mtu mwenye hekima sana.
You see a man with a lot of wisdom. That's why God was able to deliver him.
Na ndio maana Mungu alimkomboa.
Look at his psalm.
Hebu angalia Zaburi, anasema, ee Mungu, marafiki wangu wanakuja kwangu, wananiangalia, wanasema, je, atakufa lini?
Sometimes he says, "Oh God, my friends, they are coming to me. They are mocking me. They are saying, 'When will he die?' He was sick when he had sinned with Bathsheba.
Alipokuwa mgonjwa baada ya kutenda dhambi na Bathsheba, akakuwa mgonjwa karibu miaka 2, na watu wakaja kwake wakasema, huyu ni dakika, ako karibu kufa.
He was sick for about 2 years. People were coming to him. They were saying, "This one is just a matter of time. He's about to die." But he was telling God, "God, for the sake of your name, deliver me."
Lakini alikuwa anamwambia Mungu, kwa ajili ya neno lako nikomboe.
He was telling God, "God, who will give you praise?
Akamwambia Mungu, ni nani atakusifu sasa?
If I die, who will give you praise?
Mimi nikikufa, nani atakusifu?
If I go to the grave, in the grave, you are not praised.
Nikienda kaburini, hakuna mtu wa kukusifu.
Heal me, I will praise you."
Niponye, nikusifu tu.
Listen to that prayer.
Hebu sikia haya maombi.
Will God not answer that prayer?
Je, Mungu hatajibu haya maombi?
He will.
Lazima atajibu.
And he raised David again.
Na akamuinua Daudi tena, na akamsamehe, na akambariki sana.
And he forgave him. And he blessed him so much. Look at Apostle Paul as I finish.
Angalia mtumishi wa Mungu Paulo tunapomaliza.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
He comes when he's so late.
Anakuja amechelewa.
When we have great men of God.
Wakati tumeshapata watu mashuhuri wa Mungu.
When we have Apostle Peter,
Tuko na mtume kwa Petero, yule ambaye alikula chakula na Yesu, ambaye alifunzwa na Yesu.
the one who ate with Jesus, the one who was taught by Jesus. "On you, I will build my church, and the gates of hell will not prevail against it."
Kwako nitajenga kanisa na milango ya kuzimu haitafaulu.
A great servant of God.
Mtumishi mashupavu wa Mungu alikuwa anahubiri
He was preaching one sermon. 3,000 people come to Jesus.
mkutano mmoja, watu 3,000 wameokoka.
And he comes, Paul comes, and he knows those people are with Jesus.
Paulo anakuja na anajua hawa watu wamekuwa na Yesu, lakini Paulo akaanza kuomba maombi yaliyo sawa, akaanza kutafuta Mungu.
But Paul began to pray the right prayers. He began to seek God. If you want to know that he was praying, look at Philippians chapter 3.
Ukitaka kujua alivyoomba, angalia Wafilipi 3, hiyo sura nzima, na anasema kwangu mimi nimepoteza kila kitu kwa ajili ya Yesu Kristo.
The whole of that chapter. And he says, "For me, I have lost everything for the sake of Jesus. I want to know him and the power of his resurrection."
Nataka nimjue na nguvu za kufufuka kwake. Haleluya!
And that prayer caused Jesus to take Paul.
Na maombi hayo yakafanya Yesu kumchukua Paulo
And he revealed so much to Paul.
na akamfunulia mambo mengi sana.
Until Peter is saying in 2 Peter chapter 3, the things that Paul is saying, they are so weighty.
Hadi Peter anasema barua ya pili ya Petro mlango wa 3, mambo ambayo Paulo anasema ni mambo mazito sana, ana hekima ya juu.
He has a lot of wisdom. Hey.
Haleluya!
Why?
Kwa nini Paulo alimwendea Yesu?
Paul, he went for Jesus. He wanted to know him.
Alitaka kujua yeye, na Yesu akamchukua
And Jesus took him and revealed him so much to him.
na akajifunua kwake sana, hadi Paulo akasema
Until Paul said, he's the only apostle who said the gospel, see, it's not the gospel of Jesus.
ni yeye mtume wa pekee ambaye alisema Injili si injili ya Yesu, ilikuwa ni injili ya Paulo.
It was the gospel of Paul. Have you ever seen that? Paul saying, "My gospel."
Je, hamjashuhudia Paulo akisema injili yangu kulingana na injili yangu?
Anasema, "According to my gospel." Peter never said that.
Petro hakusema hivyo, Yakobo hakusema hivyo, lakini mtume Paulo alitazama sana katika Yesu hadi injili ikawa injili yake, na Yesu akapiga tano.
James never said that. But Apostle Paul, he went so much in Jesus until the gospel became his own gospel. And Jesus endorsed it.
Haleluya!
And even when you go to heaven, you will go to Paul to learn his gospel.
Hata tukifika mbinguni tutaenda kwa Paulo tujifunze injili yake.
Hallelujah.
Amen.
Appreciate Jesus.
Pigia Yesu.
He went so much in Jesus.
Alizama katika Yesu,
He got more than He was not with him physically, but he prayed the right prayer.
Na hakuwa na yeye, hakuwa pamoja na yeye, lakini aliomba maombi yaliyokuwa sawasawa.
Hallelujah.
Amen.
And he became one of the apostles of the Lamb.
Na akawa mmoja wa mitume wa Mwana Kondoo.
There is what we call the apostles of the Lamb in the New Testament.
Kuna mitume wa Mwana Kondoo kwenye Agano Jipya.
The apostles of the Lamb were those who physically walked with Jesus.
Hao mitume ni wale ambao walitembea na Yesu katika mwili, wanaitwa mitume wa, lakini Paulo, ingawa hakutembea na Yesu kiasili, kwa sababu ya njaa na kiu cha Mungu, kiomba maombi yaliyokuwa sawa,
They are called the apostles of the Lamb. But Paul, even though he never walked with him physically, because of his hunger for God, praying the right prayer, he put him in that list.
alimwezesha kuingia kwenye nadhani.
He's an apostle of the Lamb.
Yeye ni mtume wa Mwana Kondoo.
And when we go to the New Jerusalem,
Na tukiingia katika Yerusalemu mpya, mitume, misingi ya mji huu yana majina ya mitume wa Mwana Kondoo.
the foundations of that city, they are the names of the apostles of the Lamb. The first one is Apostle Peter.
Wa kwanza ni mtume Petero, pili ni mtume Paulo.
The second one is Apostle Paul. Hallelujah.
Amen.
Let's clap for Jesus.
Tupigie Yesu makofi.
So we can pray the right prayer.
Kwa hiyo tunaweza kuomba maombi yaliyo sawasawa.
We can seek the mind of God.
Tutafute mawazo ya Mungu, tutafute njia zake
We can seek His ways until He takes us to a place
hadi atufikishe eneo ambao hatapeleka mwingine, na anaweza fanya hivyo kwako, anaweza fanya hivyo kwako, na tupokee neema hiyo.
He has never taken another. And He can do that with you. He can do that with me. May we receive that grace in Jesus. Tuanze kuomba maombi, the right prayers, quality prayers.
We pray yaliyo sawasawa, maombi yaliyo na thamani.
When you fast, go for the ways of God.
Tukifunga, tafuta njia za Mungu, tafuta mawazo ya Mungu, mwambie Mungu, nataka nikujue,
Go for the mind of God. Tell God, I want to know you. I don't want to hear you by the ears of others.
sitaki nikusikie kwa sauti za wengine, nataka nikujue.
I want to know you. As you begin to pray those prayers, others will be taken to the realm of dreams and visions.
Unapoanza kuomba maombi hayo, wengine watachukuliwa kwa kiwango cha ndoto na maono.
Oh yes, you will be taken to those realms and you begin to see things that people are not seeing.
Ndio utafika kwenye viwango hivi na utaanza kuona mambo ambayo watu wengine hawakuona.
Why?
Kwa nini?
You are praying the right prayers.
Naomba maombi yaliyo sawa.
Hallelujah.
Amen.
We receive that grace in Jesus' name.
Tuipokeeni neema hiyo katika jina la Yesu.
We go for the ways of God.
Tuzijue njia za Mungu, twende mawazo ya Mungu na tuitie jina la Mungu, tumwambie Mungu, nataka nikujue, nataka sitafika.
We go for the mind of God. And we call upon God, telling him, oh God, I want to know you. I want to know you. I have not yet reached. After preaching for so much, Paul is still saying, I want to know you.
Baada ya kuhubiri hivi vyote, Paulo anasema nataka nikujue, nataka nikujue, nataka nikujue, nataka kukujua.
I want to know you. I want to know you. I want to know you. The only person who knew Jesus more than Paul
Wa kipekee aliyemjua Yesu zaidi labda kupita Paulo
is called Apostle John.
anamuita Mtume Yohana.
But Paul knew so much about Jesus and the church,
Lakini Paulo alijua mengi kuhusu Yesu na kanisa,
but John knew so much about Jesus.
lakini Yohana alijua zaidi sana kuhusu Yesu.
So that when he begins to write,
Ili na anapoanza kuandika anasema pale mwanzo kulikuwa neno.
says, in the beginning was the Word. Every other one begins with Bethlehem, not John.
Wengine wote wanasema Bethlehemu, si Yohana.
He knew him until he says, we are telling you of the one we have touched.
Yeye alimjua Yesu hadi akasema, tunawaambia kuhusu yule tumegusa, tumekuwa na yeye, tukakula na yeye, tumeisikia sauti yake, ili kuwe na ushirika na Baba na Mwana na pamoja nasi.
We were with him. We ate with him. We have heard his voice. That we have fellowship with the Father and with the Son and with us. Situpokee neema.
We receive grace.
We go for these things.
Tuendee mambo haya.
Mungu anasema, I'm concerned about the church.
God says, ninajali kanisa langu,
They are hindering me. I want to do so much.
wananizuia, nataka kufanya mengi sana, lakini kile wanauliza kinanizuia mimi.
But what they are asking for, it is limiting. They are asking for houses.
Wanauliza manyumba, wanauliza gari,
They are asking for cars. Priska is touching the car of Patricia and saying, in the next 1 month, I want a car like this.
wanauliza kugusa magari na kusema kwa mwezi mmoja ujao nataka gari.
Liar, liar.
Ni uongo, haitakuwa.
It's good to be alive.
Ni vizuri utafute jinsi ya kujisawazisha.
Rika sasa na Baba.
Haya, ni vizuri.
Tuache hiyo maombi. Tuanze kumwambia Mungu, your will, O God.
Thank God.
Your will, O God.
Mapenzi yako wewe, mapenzi yako Mungu, mapenzi yako Mungu, mawazo yako, mawazo yako, moyo wako, nataka moyo wako.
Your will, O God. Your thoughts, O God. Your mind, O God. Your heart, O God. I want your heart. Where is the church that was going for the heart of Jesus?
Je, kanisa iliyotafuta moyo wa Yesu ilienda wapi?
Justa, we are going for the legs of Jesus.
Mstari. Wewe unaendelea kutafuta miguu ya Yesu.
Not the heart.
Si moyo.
But Jesus said, I want my church to go for my heart.
Yesu anasema nataka kanisa langu kutafuta moyo wangu.
Bora, unatafuta nini? Sauti ya Mungu. Hallelujah. Amen. Sauti ya Mungu imesema leo ukutane church mapema.
Haleluya. Mungu nipe neema.
Amen. Hiyo ni sauti ya Mungu. Usingoje sauti nyingine.
Asubuhi na mapema ukuje church on Sundays.
Neema inatosha.
The way unaendanga Kenyatta very early, even on Sunday, the voice of God is saying, come to church early in Jesus' name.
Neema inatosha. Neema inatosha. Neema inatosha. Neema inatosha.